Kiwanda cha kusindika tumbaku cha Morogoro TTPL kimeiomba serikali kuwa na mpango madhubuti wa kuhakikisha viwanda vinapewa umeme wa uhakika katika kipindi chote cha uzalishaji ili kupunguza gharama katika uendeshaji wa viwanda. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kuwapongeza na kuwatunza wafanyakazi bora wa mwaka jana na ufunguzi wa msimu mpya wa uzalishaji wa kiwanda hicho, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya TTPL hapa nchini Tanzania, Bwana Mark Mason, amesema kuwa matumizi ya nishati mbadala ya kutumia jenereta yanasababisha kuongeza kwa gharama ya uzalishaji.
Of course, we faced some difficult challenges this year. We had late and very slow markets out in the field. This, of course, led to delays in the start of processing and an extended season. Some mechanical downtime issues, as well as problems with TANESCO, created further delays and additional costs.
Naye mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala wa kampuni hiyo Bwana Richard Sinamtwa ameiomba serikali kupunguza utitiri wa kodi uliopo katika zao hilo la tumbaku, ambapo kuna zaidi ya tozo 10 za kodi kuanzia uzalishaji kabla ya kusafirisha nje ya nchi.
Ina changamoto kubwa sana ya soko, na tatizo kubwa ni kwamba Tanzania sio COMESA, sio memba wa COMESA. Sasa changamoto za tumbaku zinagawanyika kidunia na kitaifa. Kitaifa kubwa ambalo tuna changamoto nalo ni kodi, taxes. Taxes, tunalipa kodi kubwa sana, sijui ziko ngapi. Kodi ya kwanza kwenye chama cha ushirika, kama mnavyofahamu, tunanunua tumbaku kwenye primary societies. Kuna kitu kinaitwa primary society levy tunalipa. Bodi ya tumbaku TTB ina changamoto ya uzalishaji na usimamiaji wa zao.
Hafla hiyo iliendana na burudani na kutoa zawadi kwa wafanyakazi bora wa mwaka jana waliofanya kazi vizuri. Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.